Mkutano wa leo ulikuwa ni kutafuta mwelekeo wa namna bunge litakavyoweza kuipitisha miswada muhimu ya utekelezaji wa katiba kabla ya tarehe 26 Agosti. Lakini hawangemaliza kikao bila ya kutafuta utatuzi wa mgogoro kati ya taasisi muhimu za utekelezaji unaodaiwa ndio chanzo ya kurundikana kwa miswada na kucheleweshwa gurudumu la utekelezaji wa katiba. Mwenyekiti wa kamati hiyo Abdikadir Mohammed aliongoza mkutano huo uliojumuisha waziri wa sheria Mutula Kilonzo, mkuu wa sheria Amos Wako na mwenyekiti wa tume ya utekelezaji wa katiba Charles Nyachae, tume ya ufisadi nchini KACC na afisi ya utumishi wa umma, taasisi hizo zote zikitakiwa kuweka wazi tatizo wanalokabiliana nalo.
The review process was based on consensus, negotiation and goodwill. That is what the law required then, that people talk to each other, accommodate each other and move forward.
Inakisiwa kwamba palikuwa na mvutano kati ya mwenyekiti wa tume ya utekelezaji Charles Nyachae na waziri wa sheria Mutula Kilonzo kuhusiana na ni nani wa kulaumiwa kwa miswada kuchelewa kufika bungeni. Kulingana na tume ya utekelezaji wa katiba, takriban miswada 14 haijashughulikiwa kikamilifu. Inaarifiwa kuwa baraza la mawaziri linazuia miswada 7, tume ya utekelezaji wa katiba miswada 3 na bungeni kuna miswada 4 inayosubiriwa kupitishwa. Makubaliano yaliafikiwa kwamba miswada miwili itachapishwa hapo kesho na 6 kati yao itajadiliwa na kamati ndogo ya baraza la mawaziri.
In the event that we want to move forward, even with these agreements, in a manner that we feel is necessary, we will do so.
Na sasa kamati hii ya bunge imeonya kuwa haitosita kubeba majukumu ya miswada hiyo iwapo taasisi husika zinashindwa na kazi.
We intend to undertake that responsibility and conclude it. The Constitution has given certain institutions the power to process these bills until they come to Parliament. We want to give them as much opportunity as possible to do that.
Miswada hiyo itachapishwa kwa ushirikiano na afisi ya mkuu wa sheria, kamati hiyo ya bunge na tume ya kurekebisha sheria. Zipporah Karani, KTN Leo.